Israel imetishia kufutilia mbali mkataba wa kusitisha vita ikiwa mateka waliopo Gaza hawataachiliwa huru kama ilivyotarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi wiki hii. Katika taarifa iliyotolewa usiku huu, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema jeshi la Israel litarejelea vita ndani ya Gaza na kuhakikisha kwamba kundi la Hamas limemalizwa kabisa. Haya yametokana na mkutano wa baraza linaloshughulikia masuala ya vita la Israel ambalo limekutana leo Jumanne kufuatia tangazo la kundi la Hamas hapo jana. Hamas imesema kwamba imesimamisha kwa muda usiojulikana mpango wa kuwarejesha nyumbani mateka wanaozuiliwa Gaza. Mateka hao walitarajiwa kuachiliwa huru siku ya Jumamosi. Wapiganaji wa kundi hilo wanasema kwamba Israel imekiuka makubaliano ya kusitisha vita ambayo kwa sasa ni hafifu. Israel imekanusha madai hayo ya Hamas. Aidha, kundi hilo limekashifu pia matamshi ya Rais Donald Trump ya kuingilia kati mzozo huo, akisisitiza kwamba njia ya kipekee ya kuwarejesha nyumbani mateka hao ni kuhakikisha wanafuata maagizo yote ya mkataba huo wa makubaliano. Hamas iliwateka nyara watu 251 iliposhambulia Israel Oktoba 7 ya mwaka 2023. Mateka 73 kati yao bado wanazuiliwa ndani ya Gaza. Tangu mkataba wa kusitisha amani kuanza kutekelezwa Januari, mateka 16 wameachiliwa huru, na ifikapo mwisho wa awamu ya kwanza ya makubaliano hayo ya kusitisha vita katika wiki 3 zijazo, mateka 33 wanatarajiwa kuwa wameachiliwa huru. Israel inasema kwamba 8 kati ya hao 33 wamefariki. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba atachukua hatua zote kuwarejesha mateka wanaozuiliwa Gaza nyumbani, huku Rais Trump akitishia kwamba ikiwa mateka wote waliosalia hawatarejeshwa nyumbani ifikapo Jumamosi, basi huenda wakashuhudia hatua kali. Ifuatayo ni taarifa ya Yolande Knell ikiwasilishwa na David Nkya.
Hali ni mbaya na wakati mwingine ni vigumu kutazama, lakini mchakato wa kusitisha mapigano umeleta matokeo mazuri kwa pande zote mbili. Mateka 21 wameachiliwa huru kutoka Gaza, idadi kubwa zaidi ikitarajiwa kuachiliwa katika siku chache zijazo. Zaidi ya wafungwa 500 wa Kipalestina pia wameachiliwa huru kutoka magereza ya Israel, na wakati kila mmoja akimtuhumu mwenzake kwa ukiukwaji wa sheria, makubaliano hayo yamezaa matunda kwa kiasi fulani kufikia sasa. Lakini sasa Hamas inadai kwamba Israel imechelewesha kurejea kwa watu waliokimbia makazi yao, ikiendelea vilevile kuzishambulia sehemu za Gaza na kushindwa kuruhusu misaada mingi kama ilivyokubaliwa kwenye maeneo yaliyoharibiwa na vita. Kwa hivyo sasa itahairisha mpango wa kuachiliwa huru kwa mateka wote. Kwa upande wake, Israel imejibu kwa hasira ikiishutumu Hamas kwa kukiuka makubaliano hayo na wajibu wake wa kuachilia huru mateka zaidi. Wanajeshi wa Israel wametakiwa kujiandaa kwa hali yoyote ile katika ukanda wa Gaza. Waziri wa zamani wa mrengo wa kulia wa Israel Itamar Ben-Gvir amesema katika taarifa yake kwamba tangazo la Hamas linapaswa kuwa na majibu halisi, shambulio kubwa dhidi ya Gaza kutoka angani na ardhini, pamoja na kusitisha kabisa misaada ya kibinadamu ikiwa ni pamoja na umeme, mafuta na maji. Lakini kuna uungwaji mkono mkubwa wa umma kwa usitishaji wa mapigano kuendelea ambao umebainishwa wazi katika mkutano huu huko Tel Aviv usiku wa leo. Na familia nyingi za mateka ambao bado wanashikiliwa zimemlaumu waziri mkuu wao kwa kutaka makubaliano hayo kusitishwa.
Tangazo la Hamas la kusitisha makubaliano hayo ni matokeo ya moja kwa moja ya tabia ya Netanyahu ya kutojali. Leo hii tayari ni wazi kwamba hatua ya Netanyahu ya kukiuka makubaliano na kujisifu kwake, ambako hakuna ulazima, kumekuwa kama ni kuhujumu makubaliano hayo.
Ni hatua ndogo, lakini mambo yameimarika Gaza chini ya usitishaji mapigano, maendeleo ambayo yatabadilishwa ikiwa makubaliano ya mateka yatavunjika na vita kuendelea.
Sasa haya yote yanajiri wakati ambapo kiongozi wa Jordan Mfalme Abdullah anakutana kwa sasa na Rais Donald Trump katika ikulu ya White House. Hebu tutizame picha za hivi punde. Ndio hizo picha za mkutano unaoendelea sasa kati ya Donald Trump pamoja na Mfalme Abdullah wa Jordan. Nafikiri
Have the October 7th catastrophe, and it was a horrible catastrophe, then probably you wouldn't be talking about that. But the only thing I can say is this is going to bring stability and peace to the Middle East. And ultimately, when it's developed, which will be in quite a while from now, because we want to let things calm down, But when it's developed, it's going to bring tremendous numbers of jobs to the Middle East, including the people of your country.
Na ndio huo mkutano kama tulivyoutaja unaoendelea sasa kati ya Donald Trump na Mfalme Abdullah wa Jordan ambao unaendelea kwa sasa. Haya yanaendelea wakati ambapo Trump ametishia kusitisha usaidizi wa kifedha kwa taifa hilo ikiwa matakwa yake hayatakubaliwa. Kumbuka kwamba mzozo kuhusu Gaza unazidi kutokota na wengi wanakuwa tu wakijiuliza hatma ya mzozo huu ni gani. Lakini kama unavyotizama hapo katika mkutano huo, Donald Trump kwa sasa anakutana na Mfalme Abdullah wa Jordan. Lakini sasa ili kuelewa zaidi, swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni Gaza inamilikiwa na nani haswa? Ili kupata jibu nampisha Mariam Mujahid.
Kisheria, Gaza inamilikiwa na Wapalestina. Takriban robo tatu ya wanachama Umoja wa Mataifa wanaitambua Gaza kama sehemu ya taifa huru la Palestina, ingawa Marekani haikubaliani na hilo. Israeli inathibiti ufikiaji wowote wa ukanda wa Gaza na ukingo wa Magharibi. Tangu mwaka 2007, Hamas ndio wamekuwa wakitawala eneo hilo baada ya kushinda uchaguzi, walakini bado linatajwa kama kundi la kihalifu na Israel. Gaza iliwahi kukaliwa na nani? Gaza ilikaliwa na Misri kwa miaka 19 kabla ya Israel kuingia huko baada ya vita vya siku 6 vya mwaka 1967 hadi sasa. Wakati mapigano yalipoisha, Israel ilikuwa imeteka rasi ya Sinai na Gaza kutoka chini ya Misri, sehemu kubwa ya milima ya Golan kutoka Syria na Jerusalem Mashariki na Ukingo wa Magharibi kutoka Jordan. Je, Gaza ina rasilimali ghafi? Ripoti ya mwaka 2019 kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la biashara na maendeleo UNCTAD ilikadiria angalau mapipa bilioni 3 za mafuta yapo katika bonde la Levant lililoko bahari ya Mediterranean. Lakini je, itakuwa rahisi kwa Trump kuaminisha mataifa ya Kiarabu kuhifadhi wa Palestina milioni 1.8? Itakuwa ni kibarua kwa sababu Saudi Arabia, mshirika wa karibu katika mzozo wa Hamas na Israel, imesema hakuna uhusiano na Israel bila ya kuwepo kwa taifa la Palestina. Nao Hamas wameapa kulinda ardhi yao, wakikemea vikali pendekezo la Trump wakisema ni la chuki dhidi ya maadili yao, huku Misri na Jordan zikikataa kuwachukua Wapalestina.
Sasa ili kufahamu zaidi kuhusu kuendelea kuzorota kwa awamu ya pili ya usitishaji vita huko Gaza, tunaungana naye Ibrahim Rahby, mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati, anajiunga nasi kutoka studio zetu Dar es Salaam, Tanzania. Rabi, ni kwa nini inaonekana Hamas imechukua hatua hii ambayo inaonekana kuibua tena mzozo huu?
Nashukuru. Nadhani Hamas wamechukua msimamo ambao tayari ulichukuliwa na Israeli mwanzo. Utakumbuka kuwa awamu ya pili ya utoaji wa mateka, Israeli pia ilisitisha utoaji kuruhusu watu wa kaskazini kurejea kwa kile ambacho ilisema kuwa Hamas walikuwa wamekiuka makubaliano ya kutoa mateka tofauti na waliokuwa wameandika. Kwa hiyo Qatar, Misri na Marekani zilikutana na kumaliza hilo swala, na awamu iliyofuata tunaona kuwa Hamas ilitoa mateka mara mbili katika wiki moja. Kwa hiyo Hamas wamefanya kile kile ambacho Israeli alikifanya, kuona kuwa kuna ukiukwaji mkubwa ambao unatokea. Namba ya malori yanayotakiwa kuingia haingii, lakini si hilo tu kuwa watu wa kaskazini hawarejei wanavyotakiwa kurejea.
Naam.
Wanatajwa zaidi ya watu 25 wameuawa toka kufikiwa makubaliano. Kwa hiyo Hamas wanasimamia pale pale tu kuwa kuna ukiukwaji wa makubaliano. Nadhani hilo lilitakiwa litazamwe zaidi kuliko hii mihemko ambayo inatoka kati ya Marekani na Israeli.
Rabi, kwa sasa tunavyoongea, Rais Donald Trump anakutana na mfalme wa Jordan Abdullah na ametishia kwamba atasitisha msaada iwapo nchi hiyo haitaunga mkono mpango wake. Je, unaona anaweza kumshawishi mfalme huyo wa Jordan kuwapokea raia wa Palestina?
Kumshawishi Abdullah na kumshawishi Al-Sisi ni swala moja ambalo si gumu sana kwa Marekani, hilo linawezekana. Na si kwa sababu tu labda kuna tishio la misaada. Unafahamu Jordan ni nchi ya nne ambayo inapokea misaada zaidi ya Marekani. Mwaka jana peke yake imepokea 1.7 billion dola kutoka kwa Marekani. Misri inatajwa yeye na Israel katika nchi mbili ambazo hazijakatiwa kabisa misaada. Hawa ni rahisi sana kuwashawishi na wao kukubali, lakini shida ipo kwa watu wa Gaza wenyewe kuwa je, wanaweza kutoka? Hapo ndio pagumu zaidi, kwa sababu Kama miezi 15 ilishindwa kuwaondoa, kwa sababu hatukuona ambao waliokuwa wameenda hata kwenye mpaka wa Rafah wakitaka ufunguliwe wahamie upande wa pili, kwa sababu walifahamu lengo la vita ni kuondoka kwenye ardhi yao, na wao hawawezi kufanya makosa ya kipindi cha nyuma walioyafanya. Kwa hiyo Misri anaweza kukubali na Jordan anaweza kukubali, lakini watu wa Gaza hawawezi kukubali.
Kwa kifupi kabisa, RAHBY, tutarajie nini Jumamosi ikiwa mateka hawataachiliwa?
Lolote linaweza likatokea, kwa sababu washirika wa mrengo wa kulia kile walichokuwa wanakitafuta ni hiki, na ndio maana walikuwa wanafanya kusudi kufanya ukiukwaji wa makubaliano ili angalau Hamas waweze kususa na kutaka kurejea kwa upande wao. Lakini kama Trump anaweza kuchukua hatua ambazo amezisema, kwa sababu mara hii amekuwa ni msemaji au amekuwa ni rais wa Israeli kuliko rais wa Marekani, hakuna chochote kitachobadilisha, kwa sababu ni miezi 15 ilipita, hakuna mateka aliyeweza kutoka kwa njia ya nguvu, na mateka tumewashuhudia baada ya mazungumzo. Kwa hiyo hatari ya kuishambulia Gaza ni hatari ya kuwaweka mateka wao kwenye hatari zaidi ya kuuawa pia.
Shukran sana Ibrahim RAHBY, mchambuzi akitupa tathmini ya kina kuhusiana na hali ya usalama huko Mashariki ya Kati, na tathmini yake ndio inayohitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.